E bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Promo Entertainment kwa mara nyingine tena, moja kati ya sehemu ambayo inakuletea stori zote za mastaa wako ndani na nje ya Tanzania, na hivi sasa kutokea pande za plus 255 kwa maana ya kwamba Tanzania hii ni area code ambayo inawakilishwa na wasanii mbalimbali ambao wanaendelea kufanya kazi zao fresh kinoma na wanawakilisha kwa uzuri zaidi. Moja kati ya story ambayo imekuwa ni kubwa na gumzo kwa hivi sasa inamhusu mtu mzima ambaye amekuwa signed juzi kati tu hapa, tumehesabu siku kadhaa chini ya record label ya Wasafi WCB Classic Baby, unaweza kuwaita hivyo pia. Namzungumzia mtu mzima D Voice kama ambavyo wengi wameweza kumfahamu kupitia ngoma zake kadhaa ambazo alishawahi kuzitoa kabla ya kuingia kwenye record label, lakini sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kumfanya endelee kupata ukubwa zaidi ni namna ambavyo ameweza kutambulishwa chini ya record label ya mtu mzima Diamond Platnumz WCB na kuonyesha maujanja kibao kupitia albamu yake ambayo imefahamika ama inafahamika kwa jina la Swahili Kid, ambayo ni album ambayo ina jumla ya nyimbo 10 ambazo nilishawahi kukuletea hapa hapa kupitia Promo TV. Sasa guess what, miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kutokea ni vitu gani? Endelea kustick around pamoja na Promo TV uweze kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea, na hii utaweza kuipata mara baada ya kuendelea kuwa pamoja na sisi kwa maana ya kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele mara moja, itakuwa imekaa vizuri sana. Sasa miongoni mwa stori kubwa ambazo watu wengi walikuwa wakizisubiria pengine na wengine walikuwa wanaona kama vile bwana mdogo baada ya kusainiwa pale WCB hatoweza kutoboa kulingana na namna ambavyo imeonekana kwamba ni msanii ambaye ameweza kutambulishwa, lakini tofauti na wasanii wengine ambao walishawahi kufanyiwa party ama namna ya kutambulishwa pale WCB, kama vibe lake lijawa kubwa sana, tofauti na watu wengi ambao walikuwa wanadhani ama wanafikiria kwa namna ya wao ambavyo wanafikiria pia, tofauti na wasanii kama akina Harmonize, akina Mbosso, akina Rayvanny na wengine akina Zuchu ambao waliweza kupata kusherehesha ama usiku wa kutambulishwa kwenye event zao ilikuwa ni mzuri sana. So kwa upande wa D Voice imekuwa tofauti, kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi waweze kufikiria kwamba huenda bwana mdogo akawa hana safari ndefu sana, hususan kwenye muziki wake, kwa namna ambavyo kazi ambazo ameweza kutoa na zinapatikana kwenye digital platforms tofauti tofauti. Sasa the issue ni kwamba kwa hivi sasa anavyokuambia kuhusiana na bwana mkubwa D Voice, ameonekana kupata mafanikio makubwa sana, na hii ni siku kadhaa, kwa maana ndani ya saa 24 mpaka siku 3, nazungumzia muda mchache sana mara baada ya kuachia albamu yake kwenye digital platforms tofauti tofauti. Nazungumzia sehemu kama Apple Music, lakini pia sehemu kama sehemu of course kibao kama Boomplay na sehemu kama sehemu gani tena, ziko platforms nyingi. Nazungumzia sehemu kama Audiomack pia ameendelea kufanya vizuri sana, na sasa hivi tunavyozungumza album yake imeweza kuwa ni best album ambayo ipo kwenye mauzo makubwa sana kwa upande wa Tanzania kwenye upande wa Apple Music, kwa maana ya best selling album in Tanzania. Na hii ni chati na kuletea ni kusomee hapa, lakini pia nitakutajia album 10, lakini pia zingine utaendelea kuziona hapa hapa kupitia Promo TV. Nafasi ya 10 inakamatwa na King Mad. Wimbo of course unaitwa King Mad ama albamu inaitwa hivyo. Lakini pia nafasi ya 9 Rema, albamu inaitwa Revenge EP ama unaweza kuita Extended Play, kwa maana ya kwamba hii ni kazi yake ambayo imeweza kuitoa. Nafasi ya 8 inakamata na Rick Ross akiwa na Meek Mill, hii ni Too Good to Be True. Na nafasi ya 7 ni Abigail Chams na 5 EP, lakini pia Pray Cruz, PJ Cruz na Timeless Sound EP imeweza kuhusika kama moja kati ya kazi ambayo imeweza kufanya vizuri pia. Nafasi ya 5 ni Burna Boy I Told Them. Nafasi ya 4 ni Drake For All the Dogs Carter Hours Edition, lakini pia nafasi ya 3 ni Bien Alusa Why Are You Topless ikiwa nafasi ya 3. Lakini pia nafasi ya pili ni ya kwake mtu mzima Chris Brown 11, au sio, moja kati ya albums ambazo zinafanya vizuri pia kwenye upande wa Apple Music kwa upande wa Tanzania, na nafasi ya kwanza inakamatwa na D Voice Swahili Kid. Na kama haitoshi basi mafanikio makubwa zaidi ya muda mfupi ambao ameweza kuyapata mtu mzima D Voice ni kwa namna ambavyo ameweza kufanya vizuri pia kwenye platforms kadha wa kadha. Nazungumzia kwenye upande wa Audiomack kwamba ametajwa kuwa ni msanii ambaye ameweza kuwa ana nyimbo zake ziko juu zaidi, kwa maana ya kwamba tukicheki ile top 5 tunaangalia kwamba kwenye Audiomack Anakamata nafasi ya tano kupitia wimbo wake wa Kama Wengine akiwa amemshirikisha Diamondplatnumz. Nafasi ya nne inakamatwa na Jinako akiwa na Diamondplatnumz, Commando. Nafasi ya tatu Marioo Asante. Nafasi ya pili amerudi tena Dvoice Nimezama akiwa amemshirikisha Zuchu hapa. Lakini pia nafasi ya kwanza ambayo ndio anaishikilia kama kinara hapo kileleni, Dvoice amekuja na ngoma ya Bambam ambayo pia ameweza kumshirikisha Zuchu kwa mara nyingine tena. Kama vile haitoshi, mafanikio makubwa na mwanga mzuri umeendelea kuonekana kwa Dvoice kwa kuwa albamu yake kufikisha namba 1 kwa sasa kwenye mtandao wa Audiomack, pia ukiachana na Apple Music ambavyo nimeweza kukupatia hapo na kusogezea. Hii ni list pia ya albamu ya saba inakamatwa na Fally Ipupa inaitwa Formula 7, lakini pia nafasi ya sita Burna Boy I Told Them, nafasi ya tano Asake na HR unaweza kusema hivyo, lakini Lonely at the Top EP, na unafahamu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana pia kutokea pande za Nigeria. Nafasi ya nne tena kwa maana nyingine Asake na Work of Art, lakini pia nafasi ya tatu Marioo The Kid You Know, albamu yake imeendelea kufanya vizuri pia, na Marioo The Kid You Know Deluxe Edition pia imeendelea kufanya vizuri katika nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza Dvoice ameendelea kuonekana na swahilikid the album ambayo pia imeweza kufanya vizuri zaidi kwa kipindi kifupi, tofauti na watu ambavyo waliweza kutarajia ama watu wengi ambavyo waliweza kutarajia. So una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye muziki wa Dvoice? Je, ulikuwa na uhakika kwamba anaweza akafanya penetration na ile vibe ambayo yuko nayo ama nguvu yuko nayo mpaka akafikia kwenye chati kubwa za muziki kwenye digital platforms tofauti tofauti kama Audiomack, sehemu kama Apple Music na kushika nafasi ya kwanza, au inakuwaje? Kuna comments nyingi sana kwa wadau kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram kupitia ukurasa wa WCB Wasafi wameweza kuposti taarifa hizi na kuna comments kadhaa hapa mbili tatu nitakusogezea, lakini pia usiache kuweka maoni yako kwenye comment section kupitia Promo TV mara baada ya kufuatilia taarifa hii. Huyu anaitwa Official Sabra anasema dogo anaopiga mwingi, alafu Kima 82 anasema hongera kwake. Sawa. Alafu huyu anaitwa Wolf King anasema anaitwa Kana anasema above average. Huyu anasema sikukatishwa tamaa kina Mwijaku mdogo wangu, anaitwa Agnes Esther 2019. Lakini pia huyu wa mwisho anasema anaitwa Binti anasema twende DJ ni mpaka waseme bado hawajasema. So hizo ni miongoni mwa baadhi ya comments za wadau ambazo wameweza kutokea kupitia mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram kupitia page ya WCB ya Wasafi pale. Maoni yako ni muhimu sana, ukiweza kudondosha kupitia Promo TV itakuwa ni jambo zuri zaidi la msingi. Lakini pia kuna tetesi nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumza wakimprove wrong kwamba dogo hawezi kufika popote, lakini pia kikubwa zaidi Dvoice kupitia kazi yake ambayo inaendelea kuongea kwenye digital platforms tangu atambulisha albamu yake ya swahilikid, lakini pia tangu atambulishe kwenye record label ya WCB ameendelea kuwa prove wrong zaidi mashabiki ambao wanaweza kumsema vibaya kuanzia muonekano wake ambavyo watu wengi wanamfananisha na Rema kutoka pande za Nigeria na kusema kwamba kama anakopi hivi vitu vingi kwa mujibu wa namna ambavyo inaonekana. Lakini pia kwenye masuala ya nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo ameamua kuswitch kutoka kwenye aina ya muziki ya singeli ambayo alikuwa anafanya zamani kuhamia kwenye bongo flava ile typical, masuala ya zuku na afrobeats kwa ujumla, basi imekuwa ni miongoni mwa story ambazo zimeweza kupigwa sana. Tuweke maoni yako kwenye comment section, usisahau kulike, kushare, kusubscribe. Hii ni Promo TV, ladies and gentlemen.